بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى. Tulifikia babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى بعد أن قدم بمقدمات في فضل حملة القرآن وفضل تعلم القرآن وتعليمه وفضل الجلوس في بيوت الله لمدارسة القرآن، شرع في مقصود الكتاب وهو بيان أخلاق حملة القرآن. بعد الإمام الآجري رحمه الله kutanguliza na vitangulizi kadhaa, akazungumzia fadhila ya wale walioibeba Qur'ani katika vifua vyao. Kadhalika akataja fadhila ya kujifunza Qur'an na kuisomesha Qur'an, akataja fadhila ya kukaa katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kufundishana Qur'an, kuisoma herufi zake na maana yake. Hapa akaanza kuzungumzia malengo haswa ya yeye kuandika kitabu hiki, nayo ni kubainisha tabia na akhlaq ambazo atakikana mwenye kuibeba Qur'ani katika kifua chake ajipambe nazo. Na hili ni jambo muhimu sana. Tuweza kusema kuwa katika marakiz za tahfidh al-Qur'an kuna dharura ya mfano wa kitabu kama hiki kusomeshwa, ili watoto au vijana wanaohifadhi Qur'an wajue ule uzito wa kile walichokibeba katika vifua vyao na ni tabia gani ambazo watakikana wajipambe nazo. Sababu leo yasikitisha, waweza kumuona mtu amebeba Qur'an katika kifua chake, lakini ukiangalia katika upande wa akhlaq huoni akhlaq za mtu ambaye amebeba kitabu cha Allah katika kifua chake. Kwa hiyo haya ndiyo malengo ya kuandika kitabu hiki, kuzungumzia akhlaq za wale walioibeba Qur'an. قال رحمه الله: باب ذكر أخلاق أهل القرآن. قال محمد بن الحسين: ينبغي لمن علمه الله تعالى القرآن وفضله على غيره ممن لم يحمله كتابه، وأحب أن يكون من أهل القرآن وأهل الله عز وجل وخاصته، وممن وعده الله من الفضل العظيم مما تقدم ذكرنا له. وممن قال الله عز وجل يتلونه حق تلاوته، قيل في التفسير يعملون به حق عمله. وممن قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع الكرام السفرة، والذي يقرأه وهو عليه شاق له أجران. وقال بشر بن الحارث سمعت عيسى بن يونس رحمهم الله يقول إذا ختم العبد قبل الملك بين عينيه. الإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى katika kueleza kile ambacho yampasa mwenye kuibeba Qur'ani kujipamba nacho, akaanza na kusema yambaghi liman allamahu Allah ta'ala al-Qur'an, yampasa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfunza Qur'an. Na hapa ni kuishiria kuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wajua kuisoma Qur'an, ujue ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala sio kwa kuwa wewe ni mwerevu kuliko wenzako, bali ni rehma Allah subhanahu wa ta'ala amekurehemu nayo, na ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe. La si hivyo, wako watu wengi sana ambao watamani lau kama wangeliibeba Qur'ani katika vifua vyao, bali na wengine wakafanya na bidii, lakini hawakujaliwa, na Allah atawalipa kwa nia zao. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia katika wale wenye kuibeba Qur'ani katika vifua vyao. Hii ni fadhila ya Allah. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wa faddalahu ala ghayrihi mimman lam yuhammilhu kitabahu, akamfadhilisha juu ya wengineo ambao Allah hakuwabebesha kitabu chake katika vifua vyao. Kwa yampasa huyu ambaye Allah amemfunza Qur'an, wa ahabba an yakuna min ahli alquran, na akapendelea kuwa katika watu wa Qur'an, kwa sababu pia yawezekana mtu kuibeba Qur'an katika kifua chake na si katika ahli alquran, na hili tumezungumzia huko nyuma. Na hii ni ikiwa hata ifanyia kazi Qur'an, si katika watu wa Qur'an, hata akiwa ameihifadhi haangushi hata herufi moja, maadamu haitendei kazi katika watu wa Qur'an. Kwa yule anayependa kuwa katika ahlul Qur'an wa ahli Allah azza wa jalla wa khassatihi, apendelea kuwa katika watu wa Allah wale wa khassa kabisa. Wa mimman wa'adahu Allah min al-fadl al-azim mimma taqaddama dhikruna lahu, na akapendelea kuwa katika wale ambao Allah amewaahidi fadhila kubwa katika wale tuliotangulia kutaja huko nyuma. Wa mimman qala Allah azza wa jalla yatlunahu haqqa tilawati, qila fi at-tafsir ya'maluna bihi haqqa 'amalihi. Nataka kuingia katika hii aya katika wale ambao wameitendea kazi haki ya kutendewa kazi Qur'an. وممن قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع الكرام السفرة والذي يقرأه وهو عليه شاق له أجران. دل الحديث على أن من يعنى بالقرآن ويجاهد نفسه على العناية بالقرآن سواء كان ماهرا به أم كان شاقا عليه يتتعتع في القراءة فكل منهما على خير عظيم. هي حديثي ni dalili ya kuwa yule anayesoma Qur'an awe Amejishughulisha na kuisoma Qur'an na akapigana na nafsi yake, akawa na inaya na Qur'an, iwe sawa ni mahiri, ana ujuzi wa kuisoma Qur'an, au ina uzito kwake yeye kuisoma pamoja na kuwa bidii aifanya. Wako baadhi ya watu ni mtihani Allah amewapa, ana bidii kweli kweli, na walimu wa Qur'an wajua hilo. Yawezekana kuwa mtu ana bidii sana katika kuisoma Qur'an na kujifunza Qur'an, lakini ana uzito bado katika kuisoma Qur'an. Wako watu namna hiyo, na ikiwa wewe ni mwalimu waelewa haya maneno. Kuna watu waweza kuwasomesha wewe qaida, akakaa karibu mwaka kwenye qaida, alif alif ba ba ta ta tha tha, kesho akija amesahau alif imefanana na nini, kumesha ba ita alif, ta ita jim. Wako si kuwa eti ni mtu yuwazembea katika kujifundisha, basi amejaaliwa ni mtihani na ana bidii. Sasa akishaimaliza ile qaida, sasa kuna kusoma sasa. Allahu akbar! Ukipata mtu aina hii atakuwa na subra sana, wallahi atakuwa na subra. Mimi najua kijana alikuwa nikimfundisha aya moja kwa siku, tena tabu kweli kweli, mpaka mimi saa nyingine umuuliza, hivi huoni wewe hapa? Asema naona, lakini sijui vipi nakosea. Wallahi rabbi naona. Tuseme kwa mfano, mwambie bismillahir rahmanir rahim, si hivyo? Yeye aweza kusema bismillahir rahmanu kwa mfano, yani akafanya rafa pale ambapo si pake. Sasa si hii hapa ni kasra wewe? Ah, nkasra kweli, sijui mimi naona nkasra, lakini sijui kwa nini naisoma. Yani subhanallah, kuna watu ni wazito kwa yatata'ta'u fi qira'ati alquran, apata uzito katika kuisoma Qur'an. Usivunjike moyo, uko kwenye kheri. Usikate tamaa, uko kwenye kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa hao wote wawili, huyu mahiri na huyu anayepata tabu, wote wako katika kheri. Lahu ajran, una ajri mbili wewe, ajri ya kuisoma ile Qur'an na kule kujibidisha nayo, pamoja na kuwa wapata na ile tabu. Sasa wapata ajri mara mbili, na ile tabu yako pia Allah subhanahu wa ta'ala akulipa kwa ile tabu unayopata. Kwa hiyo mtu asikate tamaa, na hili lipo kwa baadhi ya vijana, pengine labda tena yeye hapati tabu, pengine labda kuna safha fulani ya hifadhi yamsumbua sana. Ah bwana, mimi nishachoka bwana. Ah, uko kwenye kheri wewe. Huwezi kujua Allah akutakia ajri zaidi ili uiregelee zaidi upate ajri zaidi, huwezi kujua. Kwa hiyo maadamu wewe waisoma Qur'an, una inaya na Qur'an, uko katika kheri. Usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea. Na shetani apenda kuingilia watu katika sehemu kama hizi ili akuvunje moyo. Bwana hata sijui mimi nina nini bwana, basi ninajaliwa, basi nisijui kabisa kusoma Qur'an. Ah, regelea, regelea, regelea mpaka utashika. أما الماهر بالقرآن فهذا مع السفرة الكرام البررة، أي مع صفوة الملائكة وخيارهم. Yule ambaye ni mahiri katika kusoma Qur'an, huyu yuko katika daraja ya malaika wa bora katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni fadhila kubwa sana Allah amempa. Nasallallahu min fadli. وأما الذي يقرأ القرآن وهو شاق عليه، يعني أنه يستمر في القراءة ويجاهد نفسه على القراءة، لكنه يجد مشقة في بعض الحروف، فله في ذلك أجران. Na mwingine asoma Qur'an lakini ina uzito kwake, maana aendelea kusoma, ajahid nafsi yake na kupigana nafsi yake katika kusoma, lakini apata mashaka sana, hata zile herufi kuzitamka tabu. Kuna watu haswa wale ambao maskini walipata kusoma Qur'an ukubwani, mwambie ha, sema ha. Sasa hapo mwanzo kha, atasema ha.
Sasa wewe ha yuasema ha na ha asema ha, badilisha hivi tu ili uzitamke sawa sawa. Pia yopata tabu, kila akifika kwenye ha atasema ha. Hamjawaona hawa? Somesha utajua ha. Wamwambia ha, ha mim asema ha mim, alhamdu asema alhamdu. Nini imezoeleka hivyo, apata tabu, yajaribu lakini atafanyaje? Lakini yeye akila pilipili akiwashwa sema ah, yajua kumbe kutamka ha. Unaona, akiwashwa na pilipili akishakula asema ha, yajua ha. Na mwingine qaf asema kaf, kaf ile ya kuni na ni qaf, apata tabu. Na nyingi katika hizi herufi baadhi ya watu zawapiga chenga. Usikate tamaa, endelea hivyo hivyo, jisukume nafsi yako, pigana na nafsi yako kwa ajili ya kujifundisha Qur'an, kwani wewe una ajiri mbili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajrun ala inayatihi biqira'ati al-Qur'an wa muthabaratihi fi al-qira'a. Ana ajri ile inaya kujishughulisha na kuisoma Qur'an na kudumu katika kuisoma Qur'an. Wa ajrun ala hirsihi wa taharrihi an yusiba al-qira'ata as-sahihata wa an yadhbitaha falahu bidhalika ajran. Na ajri ya ile pupa anayokuwa nayo na bidii aliyokuwa nayo ili asome sawa sawa na adhibiti zile herufi sawa sawa. Kwa hivyo huyu ana ajiri mbili. Na hawa wako, mtu aweza kuwa isoma Qur'an safha moja apata tabu. Wallahi kuna watu nawajua wapata tabu kusoma Qur'an, lakini haondoki, mashallah, yuko pale pale. Kesho utamuona tena, kesho kutwa tena, bidii sana mpaka mwisho anza kuona sasa polepole yuanza kubadilika, anza kujua, anza kujua. Tabu iko kwa wale ambao akiona yuko hivi basi ndio yubakia, ni kama siri yake, atakaonekana mbele za watu wajua na hajui kikweli, hajui. Usione haya katika kutafuta kujua kuisoma Qur'an. Hakuna mtu aliyezaliwa ajua kusoma Qur'an, hakuna. Ni mtu amejifunza, akafunzwa, akajua. Na mtu asiseme kuwa mimi sasa nishakuwa mtu mzima salala katika umri huu, nianze tena sahi ba fathatain ban ba kasratain bin ban bin mimi. Wewe waweza kurejea hapa, waweza kurudi na ukasoma na ukajua. Bali na wengine sisi tuwajua watu wazima wanaanza huko ba fathatain ba, sasa walimu watu wazima, na mnao hapa mifano hapa hapa kwetu, sasa ni walimu. Na mtu anaanza kusoma akiwa na miaka pengine 60. Wallahi mtu anaanza kusoma akiwa na miaka 60 labda, na akasoma na akawa mwalimu yasomesha. Kwa mtu asiseme kuwa mimi nishakuwa mtu mzima siwezi kusoma, la, makosa. Soma, una ajiri mbili hapa ndani. قال وقال بشر بن الحارث سمعت عيسى بن يونس رحمهم الله يقول إذا ختم العبد أكي ختميش مجع يعني قرآن قبل الملك بين عينيه ملائكة هم بوس بين مشوياك. الشيخ عبد الرزاق سيما هذا قول لبعض أهل العلم لكنه يحتاج إلى دليل. هيني قول ameitaja baadhi ya wanaovyuoni lakini yahitaji dalili. Wa ahlul ilmi yustadallu liaqwalihim la biha, na wanaovyuoni zile kauli wanazozungumza si dalili. Dalili ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakitamka jambo au wakisema jambo, ikiwa iko dalili ya Qur'an na sunna, alhamdulillah. Ama ikiwa hakuna dalili ya Qur'an na sunna, basi kauli yao si dalili, ni maneno ameyazungumza lakini haiwezi kuwa dalili. Wa innama alistidlalu yakunu bikitabillahi azza wa jalla wama sahha min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Dalil ni kwa maneno ya Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala waqad qala al-Qurtubi فمثله لا يقال من جهة الرأي فهو مرفوع أي له حكم الرفع. القرطبي katika التذكار في فضل الأذكار asema mfano wa maneno kama haya huwezi kuyasema kwa rai. Kwa hii ni marfu', yani hukumu yake ni rafa, ni Mtume sallam alisema maneno haya. وهذا بعيد جدا. Sheikh Abdul Razzaq asema na hii kauli iko mbali kabisa. Naam, law kana qawla sahabiyin fa innahu ya'khudhu hukm ar-raf' al-marfu'. Lau ingelikuwa hii kauli ni ya sahaba tungekubali tukasema hii kauli ya sahaba hawezi kuwa amesema isipokuwa amemsikia Mtume sallam. لأن هذا ليس من مواطن الاجتهاد. Sababu si sehemu ya mtu kujitahidi kusema malaika mbusu mtu kwenye baina ya macho yake, ni ghaib, si sehemu ya ijtihad. Wa mimma la majala lirra'i fi, hakuna rai katika hili jambo, huwezi kutoa rai yako. Kwa hivyo hii kauli yahitaji dalili na hakuna dalili, kwa tutaachana nayo. Amma mahabbatu almalaika liqari alquran wa man yakhtimu alquran, ama kuwa malaika mahaba yao juu ya yule anayesoma Qur'an na kuihitimisha Qur'an, fahadha amrun jaa fil adillati ma yashhadu lahu wa yadullu alayhi. Hii ni jambo ambalo zimekuja dalili za kushuhudia hili na ni dalili yake kuwa malaika wampenda yule anayesoma Qur'an, na yatosheleza kuwa malaika huhudhuria katika vikao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wapenda wale watu wanaofanya kitendo kama kile. Na haya tuliyosoma katika vikao vilivyopita. Qala rahimahullahu ta'ala, fayanbaghi lahu an yaj'ala al-Qur'ana rabi'an liqalbihi, yampasa huyu aliyebeba Qur'ani katika kifua chake, ikiwa kweli azitaka zile fadhila, aijalie Qur'ani rabi'an liqalbihi. Rabi' Kiingereza ni ule msimu unaoita spring. Katika msimu kama ule huwa miti yamekuwa baada ya mvua, yapendeza ardhi, kama ni maua yamejitokeza kwa uzuri, ardhi hubadilika kabisa. Ko ni matunda yanayopatikana baada ya mvua iliyopita. Sasa mfano wake ni kama Qur'an. Hapa napiga mfano Qur'an anapoisoma Muislamu na anapoisoma yule aliyehifadhi Qur'an, ionekane athari ya kile alichokisoma katika nini, katika moyo wake na katika maisha yake. Yani matunda ya kule kuisoma Qur'an yaonekane. Sheikh Abdul Razzaq asema, ay man ahabba an yakuna min ahli al-Qur'an fayanbaghi lahu an yaj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbihi wa an yatakhallaqa bil akhlaqi sharifa. Anayependa kuwa katika watu wa Qur'ani, yampasa yeye aijalie Qur'ani kuwa ni rabi' katika moyo wake, bimaana ajipambe na akhlaq tukufu nzuri. La an yakuna hadhuhu min alqur'ani hadha man qala anhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Asije akawa ni kuwa sehemu yake katika Qur'an ni sehemu ya wale ambao Mtume sallam amewazungumza na kusema waisoma Qur'ani lakini haipiti kwenye nini, koo zao hizi. Basi tu wakishaisoma basi haifiki katika nyoyo zao. Bal yanbaghi an yahrisa ala isali alqur'ani ila qalbihi liyakuna liqalbihi rabi'a. Kinachotakikana ni kuwa aifikishe Qur'an katika moyo wake ili Qur'an iwe ni sababu ya kuupamba moyo wake, ikaonekana athari ya Qur'an anayoisoma katika moyo wake. وفي الدعاء المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك An taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Hii ni dua Mtume sallam alikuwa akiomba. ومعنى أن يكون القرآن ربيع القلب، نيني معنى يكون قرآن إيوني ربيع القلب؟ أي مبهجا بأنواع الثمار والآثار العظيمة المباركة، iwe upamba ule moyo upendeze, ufurahishe kwa yule anayeona, kwa aina mbalimbali ya matunda na athari adhimu zilizo na baraka. Kama huwa sha'nu fil ardi allati asabaha alghaythu faanbatat min kulli zawjin bahij, kama vile mfano wa ardhi ikiteremka mvua, ardhi ikatoa aina mbalimbali ya mimea yenye kufurahisha macho kwa yule mwenye kutizama. ومثل القرآن مع القلب كمثل الغيث مع الأرض، Mfano wa Qur'an katika moyo ni kama mfano wa mvua katika ardhi. Yani ile kazi ambayo mvua yafanya katika ardhi ndio mfano wa kazi ya Qur'an katika moyo wa Muislamu anayoisoma. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala haijafikia wakati waumini nyoyo zao zikaingiwa na hofu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama baada ya hii aya ambayo yazungumzia jambo la nyoyo kuathirika na maneno ya Allah, Allah akasema i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Sheikh Abdul Razzaq asema فالله تعالى يحيي الأرض الميتة بعد موتها بالغيث. Allah subhanahu wa ta'ala huhuisha ardhi ambayo imekufa baada ya kufa kwake anapoiteremsha mvua. Wa hadha fihi ayatun linnas, kuna aya na alama kubwa kwa watu. Fakama annahu subhanahu wa ta'ala yuhyi al-ardha ba'da al-maytata bil-ghaythi fa innahu yuhyi al-quluba al-maytata bil-wahyi. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala huhuisha ardhi iliyokufa kwa mvua, kadhalika huhuisha nyoyo za watu zilizokufa kwa wahi anaoteremsha. Na ndiyo maana wahi katika baadhi ya aya ukaitwa nini? Ruh, kawa ni roho jina lake. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Qur'ani ikaitwa ni ruh, ule wahi ukaitwa ni ruh. Kwa nini? Kwa sababu ni sababu ya kuhuisha ule moyo uliokufa. Ni wangapi katika watu ambao nyoyo zao zilikuwa zimekufa, kwa kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya nyoyo zao kupata uhai upya? Wangapi? Wangapi katika watu walikuwa katika kufuru, Allah subhanahu wa ta'ala akawahuisha watu hawa wakaingia katika Uislamu. Kwa hivyo kama vile mfano wa ardhi inavyokuwa inaponyeshewa na mvua, basi hivyo hivyo ndiyo moyo unavyokuwa unaposoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah. وهذا تنبيه من المصنف رحمه الله إلى أن تالي القرآن ينبغي أن يحرص على أن يكون القرآن ربيعا لقلبه، لا أن يكون حظه من القرآن مجرد التلاوة باللسان، بل تظهر آثار تلاوته على الجوارح والأركان. نهابا hii ni tambihi kutoka kwa al-musannif al-Imam al-Ajurri rahimahullah, kwa yule mwenye kuisoma Qur'an yampasa awe na hirs na pupa ile Qur'an iwe ni yenye kuupamba ule moyo wake na kuuhuisha ule moyo wake, isiwe sehemu yake katika Qur'an ni kusoma kwa ulimi peke yake.
Wewe waweza kumwona mtu aisoma Qur'an, aisoma Qur'an wala haimuathiri chochote, kwa ulimi tu. Aweza kuisoma Qur'an, akasoma tena Qur'an, akasoma tena Qur'an, lakini ukiangalia akhlaq zake hazifanani kabisa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo anayoyafanya hayafanani na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ile Qur'an haimuathiri. Kwa hapa kutanabahisha kuwa usiwe katika wale ambao sehemu yao katika Qur'an ni kuisoma kwa ulimi peke yake, bali idhihirike athari ya kuisoma kwako ile Qur'an katika viungo vyako, katika vitendo unavyovifanya. Ili uwe katika ahlul Qur'an, ni wajibu ujipambe na tabia nzuri, ujipambe na akhlaq zilizolinganiwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yu'ammira bihi ma kharuba min qalbihi. Na kuanzia hapo insha Allah taala, nilikuwa natarajia kwenda mbele zaidi, lakini naona wakati umesonga. Insha Allah taala tutaendelea katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.